Bodi ya kahawa mwaka huu inajaribu kuongeza tija ya kahawa. Tija nini? Kwamba katika eneo lako uweze kuzalisha zaidi, na ili kufanya vile, kuna maeneo mengine lazima tubadilishe miche na tuwe na miche bora zaidi, na miche mingine imeshazeeka. Kwa hiyo inagawa miche milioni 5 ya kahawa Tena kwa mkoa mmoja tu wa Kagera milioni 5.
Kwa Kagera.
Milioni 5. Milioni 5 dogo mingi. Mingi. Kwa hiyo kwa Kagera bodi inafanya kazi hiyo na nawapongeza sana kwa sababu itaongeza tija. Na ukiangalia miche mipya ambayo imefanywa utafiti na TACRI, Dr. Maria Tabu yuko wapi? Wamefanya utafiti, unaweza ukazalisha zaidi kwenye hii miche mipya. Kwa hiyo tutaongeza uzalishaji humu. Hilo napenda nilitangaze. Na sasa hivi bei ya kahawa inaendelea vizuri ni kwa sababu vile vile na hata ushirika, sio kwamba ushirika huku umefanya vibaya sana. Umejitahidi kwa sababu wameshalipa madeni yote, sio? Ushirika umeshalipa madeni yote sasa hivi. Ushirika, vyama vya ushirika huku vimeshamaliza madeni yao yote. Kwa sitaki viongozi wa ushirika watoke wakiwa wanyonge, na wapongeza kwamba madeni walikuwa nao wameshalipa. Sasa ni kuwachagiza kwamba wafanye vizuri zaidi. Na tutasaidiana nao kuhakikisha kwamba wanaenda sasa wana penetrate middleman, wanaenda straight kwa final trader yule ambaye anauzia roasters, na serikali na sisi tushikana nao mkono na bodi itawasaidia kwenda huko. Na wapongeza sana bodi vile vile kwa sababu mnasaidia maafisa ugani. Na nyinyi mmegawa pikipiki
Ndio.
Na mmegawa pikipiki. Sasa hivi tunataka nyinyi mnajua mabwana shamba mabibi shamba. Zamani tukiwaona wanaendesha Honda, wanapita, wanatoa ushauri, wanatoa utaalamu, alafu bahati mbaya baadaye hatuwaoni tena. Si ndio? Si ndio wengine ambao wamekuwa zamani zile Honda Trail walikuwa wanaendesha mabwana shamba.
City 90.
Alafu all of a sudden hawaonekani. Ukitembea unaambiwa bwana sisi hatujui tena kama kuna maafisa ugani. Hatuoni bwana shamba tuna mimi nalima kila siku sipati ushauri. Watu wanaanza kusahau hata namna ya kuprune. Sisi tunaita kukatia matawi. Yani kupunguza matawi kuelekeza ule mche wa mkahawa ili uweze kuzaa kwa wingi zaidi. Sasa najua bodi ya kahawa na yenyewe inaongeza nguvu zake kwenye ugani na kuwafanyia training kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaenda vizuri zaidi. Na kupongeza sana bodi ya kahawa kwa kazi nzuri, endeleeni hivyo hivyo. Na vyama vya ushirika mkoa wa Kagera, mna changamoto zenu, lakini na vile vile mmefanya vizuri. Wako watu wanatuhuma ambazo naamini mkono wa sheria utafanya kile kinachotakiwa. Kwa sababu hili ni swala la kisheria tu. Ukituhumiwa kwenye jinai, sisi tunakaa pembeni, acha mkono wa sheria ufanye kazi yake. Mkono wa sheria utaamua nini kimetokea. Na kwa Tanzania nzima, haya mambo ambayo yanaonekana ni ubadhirifu ni moja kwa moja ni jinai. Hatuna sababu ya kukutreat tofauti kwa sababu ni ushirika, utashughulikiwa kwa mkono wa jinai. Lakini pamoja na yote, hata bei ya kahawa huku haijawa mbaya hivyo, ni pamoja na vyama vya ushirika jitihada ambazo wanazifanya. Tunachohitaji sasa ni kuongeza uwazi. Hasa Hamza akitaka kwenda kununua, hasa unaenda kununua unaambiwa tushauza. Mumeuzia nani? Hiyo ni sisi tu tumeamua.